Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yeah, ni siku nyingine tena ya Januari 7 mwaka 2019. Ni mwaka mwingine kabisa 2019, sio 2018 tena. Unajua mwaka mpya ukiingia kidogo waandishi wa habari huwa tunachanganya mambo sana hapa. Unajikuta unasema 2018 kumbe ni 2019. So hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kutuweka hai mpaka sasa. Cause hakuna zawadi kubwa hapa duniani kama uhai. So kikubwa uhai, hata kama hujaliwa pesa, hujaliwa nini, kikubwa ni uhai. Na kama unasumbuliwa na maradhi ya hapa na pale, basi Mwenyezi Mungu akapate kurejesha kwenye hali yako ya kawaida. Ebane, leo kuna story moja iko hot sana hapa. Kwenye mic nimesimama mtu mzima mwenyewe Middle Simba MIDDLE3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Kuna story ya Dogo Janja na Irene Uwoya. Diamond Platnumz aliwahi kuimba kwamba siku zote wapendanao huwa wanakuwa maadui siku zikitimia, na ndio kitu ambacho kimeonekana kwa Dogo Janja na Irene Uwoya. Hii sasa sio bifu. Unajua kuna bifu na vita. Hii tunaita ni vita, tena vita ya majimaji. Ebana, Dogo Janja siku ya jana, alikuwa ni Januari 6 mwaka 2019. Unajua ukiwa Mbeya inabidi uwe unakalili mpaka tarehe, usije ukasahau. So ilikuwa ni Januari 6 aliweza kurusha jiwe gizani. Jiwe lenyewe lilikuwa jiwe haswa, sio jiwe la mchezo mchezo. Tunaweza kulikompea jiwe alilorusha Dogo Janja na lile jiwe ambalo Daudi alimrushia Goliati, na Goliati akapata kupoteza maisha. So lilikuwa ni jiwe moja konki sana, lilirushwa gizani na tulikuwa tunasubiri nani hasa alitampiga ili tusikie mlio atakaotoa. Dogo Janja aliweza kutoa dongo moja konki kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliposti picha akiwa na mkongojo wa babu kisha kuandika caption ifuatayo. Aliandika hivi: ni bora uonekane hauna hela kuliko kutumia hela nyingi sana ili waonyeshe na wewe uko vizuri. Acha ku fake fake life. It's better to live your real life. Haujazaliwa kufurahisha waja. Sifa za kijinga utakufa. Kaza tako koma. Ebana, so Dogo Janja alitoa hilo povu kupitia ukurasa wake wa Instagram. I don't know nini hasa akilimsukuma mpaka kuandika hivyo. Unajua Irene Uwoya siku za hivi karibuni amekuwa mtu wa bata bata sana. Kama nakumbuka kwenye birthday party yake, baada ya kutoka kula pale na watoto wasiojiweza, alienda kuifanyia Zanzibar, ilikuwa ni yacht party, so ilimgharimu pesa za kutosha. Sasa watu wakawa wanajiuliza hizi pesa anazitoa wapi? Irene Uwoya Dogo Janja. So siku ya jana akampiga hilo dongo kwamba ni bora uonekane una hela kuliko kutumia hela nyingi uonyeshe na wewe uko vizuri. So lilikuwa dongo ambalo moja kwa moja lilionekana linaenda kwa Irene Uwoya. Lilikuwa ni jiwe gizani, hatukujua mlengwa hasa wa ili dongo ni nani, lakini Irene Uwoya hilo jiwe lilionekana limempiga na akatoa mlio. Kabla sijakusomea povu la Irene Uwoya baada ya hilo dongo la Dogo Janja, acha nikusomee baadhi ya comment kwenye hiyo posti ya Dogo Janja. Tuanze na huyu anaitwa Sanga 6877 akasema, usiniambie unamchamba Irene. Hii ndio tabu ya kukazwa na watoto wadogo wadogo, ni kuchambwa tu. Huyu anaitwa Jaden Juliani akasema, tunaotoa ya moyoni tuna comment wapi? Huyu anaitwa Wesley Mbonde akasema, unaweza ukafa na njaa alafu msibani wakapika pilau. Maisha ndivyo yalivyo. Huyu anaitwa Gift Nasari alianza kukuweka emoji za kucheka kisha akasema, akazetako mamae, maana anajua na kukomoa, kumbe anajikomoa yeye mwenyewe, akutumia nguvu nyingi, kumbe nguvu yenyewe ya Pepsi tu. So huyo design fulani kama anamchamba Uwoya hivi. Huyo anaitwa Msuya Mwamini akasema, acha tu Ana sifa za kijinga yule dada, ni miongoni mwa watu no fake life kabisa. So anasema kwamba Irene Uwoya ana sifa na ni miongoni mwa watu ambao wana fake life waziwazi kabisa. Huyo anaitwa Kimali Thmani akasema maneno na umri vitu viwili tofauti kabisa. Una hekima sana kijana wangu. Huyu ni Zari the Boss Lady Fan akasema na kweli tako lake kama chapati ya kumimina, so halijakazika anamaanisha. Huyu anaitwa Aisha Juma akasema naisubiria comment ya Billnass Bilnenga. Unajua Billnass na Dogo Janja design fulani kama huwa wana matani hivi, so yeye anaisubiria comment ya Billnass. Huyu anaitwa Remy Maini akasema sasa hivi mabango yameanza kwenda direct, sio kuficha ficha tena, so right now ni direct kabisa bila chenga. Huyu anaitwa Mr Misifa yeye akasema Dogo, naomba uvute cha Arusha au tuambie kuwa kule ni Mtera au ni Wami. Fanya hivyo arifu kwamba anamuomba Dogo Janja avute kitu cha Arusha, yani bangi, kisha waambie waja kwamba kule kwa Irene Uwoya ni bwawa la Mtera au Mtoami. Ebane, mimi sijui hayo. Huyo ni Toa Rosi Muba akasema ndo faida ya kudadi na majanjaro ya chugani. Dada Irene Uwoya, njoo huku kuna kaujumbe kako bana. So Uwoya asijikaushe, kuna kaujumbe kake kwa Dogo Janja. Hata hivyo jiwe hilo lilionekana kumlenga kabisa na kumpiga Irene Uwoya, akatoa kamlio uwi. Hii ni baada pia naye kuposti povu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alimjibu Dogo Janja kwa kuposti picha ikimwonyesha akiwa mrembo, tena mrembo mashallah. Just muone kuanzia uso, midomo yake, macho, bana. Kisha kuandika caption ifuatayo: kutoka kufanya hip hop mpaka tarabu, oh shame. Akika emoji kakusonya kwamba Dogo Janja ametoka kufanya hip hop, right now anafanya tarabu. So design fulani kama ameishiwa hivi au amekuwa mrembo kutoka kuwa mwanaume wa chuga, right now amekuwa mwanaume ndembe ndembe hivi. So design fulani kama Irene Uwoya alikuwa anampiga dongo pia naye Dogo Janja, so akamjibu kwa staili hiyo Dogo Janja. Nikajaribu pia kupitia baadhi ya maoni ya mashabiki kwenye posti ya Uwoya. Unajua lilikuwa beef sana, tena beef kubwa sana siku ya jana hili. Tuanze na huyu anaitwa Official Baker akasema, huwezi shindana mwanaume siku zote, ndio maana kuna tofauti kati yenu na sie. Tofauti yenyewe ifikapo mwisho wa mwezi, chezea banana wewe. Huyu anaitwa Hamisa Misa yakasema, jiwe lilirushwa gizani tukawa tunangoja nani atasema uwi limempata. Shoga, ushaambiwa na yule mtoto anakujua A to Z, kashaanza kukuanika hivyo. Bora ukae kimya tu, utaibishwa. Usishindane na mwanaume tena, kitoto kilichoona uchi wako kikausoma kikakuelewa kabisa. Just chill, sit. Oh my god, hapa ameandika matusi sitasoma. So huyo ni Hamisa Misa akasema jiwe lilirushwa gizani tuko tunangoja nani atasema uwili imempata. So Irene Uwoya amesema uwili imempata, tukajua kabisa direct kwamba yeye ndiye alikuwa mwenye ujumbe ule wa Dogo Janja. So Dogo Janja anamaanisha kwamba Irene Uwoya amekuwa ni mtu wa kufake fake sana maisha, aishi maisha yake asije akapata tabu. Huyu anaitwa Limboy 360 akasema te, kwa kweli chini ya jua tunashuhudia mengi jamani. Yabdi akasema ndio tatizo la kudate na vijana wadogo wadogo da. Kibiki akasema Dogo Janja njoo huku, kuna ujumbe wako huku, eti inasemekana lakini umekuwa mwimba tarabu. We dada tulia, kama kufunuliwa ushafunuliwa na dogo, so tulia tu. Neema John akasema kajaribu kuimba na wewe kama unaona rahisi msiu. Akamaliza kwa kumsonya Irene Uwoya. I don't know kwa nini amechafuka kiasi hicho. Anjarita akasema wakati anakushusha nyegezi mpaka gauni au kamvulisha au kujua ni mwimba tarabu. Mamawe akasema nilichokielewa hapa nyie watu mnapendana bado. The West Irish akasema inachoma kwani unateseka dada, kaza tako.
Jamani, huyu anaitwa Mackenzie Ngolo 7 akasema, kwa mnaomfuata Irene Uwoya DM, mimi ndo mpenzi wake mpya kwa sasa. Please Irene Uwoya, like my comment and hide my ID. Mackenzie Ngolo anasema kwamba yeye ndo mpenzi mpya wa Irene Uwoya. Design fulani kama anafanya jokes hivi. Ebane, so Irene Uwoya design fulani kama alichafukwa na kuamua kumjibu hivyo Dogo Janja. Kuishia hapo, aliposti picha ya mdada mwingine tena, design fulani kama akipata maziwa hivi. Ukizoom kile kikombe kwa mbali utagundua ni maziwa, sijui ni juice ile, sijui pombe, rono. Alimposti huyo dada na kuandika caption iliyosomeka, najua mmeniomba sana ninyamaze, lakini saa nyingine acha tu watu wajue ukweli tu, acha tumalize utata, coming soon, kwamba hilo bomu atalilipua muda si mrefu. Tukaona hapo chini kuna comment ya Soudy Brown akasema, ina maana Janjaro kamgojolea huyu dada ama? Jamani, haya mambo ni mazito, tena mazito kweli kweli. So huyo dada tunasubiria hilo bomu Irene Uwoya alilipue kwamba Dogo Janja kahusikaje hapo, au kampa mimba au tayari kashafanya yake kama anavyosema Soudy Brown. Let's keep on waiting. Ebane, una lipi la kusema juu ya haya ambayo yanaendelea? Mtu mzima mwenyewe Middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba Young, OG kabisa, NCOZ, sina la kusema. Unachotakiwa kufanya ni kuacha maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Niguse sasa Instagram ya IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu, nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule au utakuwa umefanyia cha maana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Hala bye.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.